Usitafsiri kutoka katika akili yako hiyo Qur'ani. Hadithi za Bwana Mtume usizishereheshe kwa akili yako. Sio mwenyewe unavumbua mambo katika akili yako unasema maana yake ni hii, maana yake ni ile. Abadan. Undhuru ma qalahu sahaba watabi'un, tazama masahaba wanasemaje katika hiyo aya, na tabi'in wanasemaje, na aimatu tafsiri wanasemaje katika hiyo aya na katika hizo hadithi. Wama haqauhu min madhahibi salaf, na yale waliyosimulia katika madhhabi ya wema waliotangulia. Je, wema waliotangulia hii aya walitafsiri vipi? Hii hadithi walitafsiri vipi? Ikiwa utafanya hivyo, imma an tantiqa biilmi, kama utaitafsiri Qur'an kwa kutazama kanuni na misingi ya masahaba na salafu salih, na ukazisherehesha hadithi kupitia misingi ya masahaba na salafu salih, ukizungumza utazungumza kwa ilmu, ukizungumza utazungumza kwa ilmu. Wa imma an taskuta bihilmi, na imma utakuwa kama utanyamaza, utanyamaza hali ya kuwa una akili, utanyamaza kwa akili kwamba hapa sasa natakiwa ninyamaze na hapa natakiwa niseme. Kwa nini? Kwa sababu una taujih, una irshad, una muongozo kutoka kwa salaf as-salih, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ameyasema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah katika Al-Ulu lil-Ali al-Azim, ukurasa wa 200, yani mujalladi wa kwanza, juzu ya kwanza, ukurasa wa 247 mpaka ukurasa wa 246 mpaka ukurasa wa 247.